Na Bwana atatutenda mema. Wale mko YouTube, karibuni sana katika ibada ya siku ya leo. Na wasalimu nyinyi wote mahali popote mlipo, mbarikiwe sana wakati mnaposhiriki nasi katika ibada hii ya siku ya leo. Popote ulipo ubarikiwe sana. Kazi yako ni simple sana, ni kushika ile gadget tunatumia, ukashare ujumbe, alika rafiki yako, utainuliwa na utabarikiwa na Bwana. Praise the Lord. Sasa tuliachia katika kitabu cha Mwanzo 39, mstari wake ni mstari wa 5. Sasa tunaingia mstari wa 6, na tukaona ya kwamba vile ambavyo ukiwa na Mungu akiwa amekushika mkono, jinsi mambo yako yanakuwa mazuri. Wewe mwenyewe unaweza ona ya kwamba mambo hayo yanafanyika accidentally, but the truth is yale mambo yanafanyika kwa mpangilio nonigate, kwa sababu ambaye amekushika na mkono wake ni Mungu mwenye nguvu. Ambaye amekushika na mkono ni Mungu mwenye uwezo. Ni Baba ambaye anakuongoza katika hali zote na katika zile njia ambazo wewe mwenyewe hauwezi ukadhania. Tumeona ya kwamba vile alivyotembea na Yusufu, watu wengi wakifikiri ya kwamba Yusufu amefika mwisho wake, Yusufu amekata tamaa, wanapata ya kwamba kumbe Mungu amemshika Yusufu kwa mkono. And that's why nilikwambia look back and reflect mahali Mungu amekutoa, na utaona ya kwamba kwingine ni kusukumwa, ulisukumwa, kumbe ulisukumwa na ndiposa uwe mahali ulipo siku ya leo. Nĩ gũikanio, kũngĩ nĩ gũikanio waikanĩtio. Aingĩ aitũ nĩ kũnyugutanio mnosh mnosh. Wengi wetu ni kusukumwa, tulisukumwa, but mahali ambapo tulisukumwa ndiposa tukaangamia, tukasukumwa ndiposa tuishe, tukasukumwa tukate tamaa, tukasukumwa tukose mwelekeo. Oh, haleluya! Tukapata ya kwamba kuna Mungu anayetungoja. Sema amen. Maandiko inasema namna hii, Esther Karovia, mstari wa 6 katika Mwanzo 39 inasema hivi ya kwamba akayasha yote aliyokuwa katika nyumba, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote ila hicho chakula alichokula tu. Sikia, msimamizi wa jeshi Potifaru alipoona ya kwamba Yusufu ni mtu mzuri na Mungu amempenda na amepata kibali sana, amefanikiwa sana katika mashamba, katika nyumba yake amefanikiwa sana. Bila sema ya kwamba akamwaminia nyumba yake kila kitu, na hakuna kitu hata kimoja Potifaru aliposhughulika naye. Alimwaminia Yusufu kila kitu. Dhahabu zilikuwa kwa nyumba, akamwaminia. Na mbeleni Yusufu hajawahi kuguza dhahabu. Akamwaminia nyumba yenye utajiri, yenye mali mingi, yenye watoto, mpaka mke wake akaachwa mikononi mwa Yusufu. Favor. Wakati uko na Mungu uko na kibali. When you have God, you have got favor. Ukiwa na Mungu unapata kibali. Ukiwa na Mungu uko na kila kitu. Unaweza ingia katika mlango wowote ule. Unaweza fanikiwa katika kila juhudi. Unaweza fanikiwa katika kila jambo. You only need God in your life. Okuwetwo nĩ Ngai nĩ ũguo. Yusufu akawa amebebwa na Mungu. Sasa shida mahali tuliachia jana. Shida ni moja. The problem is one. Shida inakuanga moja tu. Sisi ni watu ambao huwa tunajisahau sana. Tunajisahau. Tunasahau mahali Mungu ametutoa. Tunasahau vile ametubeba. Na katika ndoto ambazo tuliota, na nimesema hili jambo mara kwa mara, na nitarudia tena tondu gucokera mbuguti gukiga. Wakati ambapo uliota Katika ndoto yako uliota a very straight dream, na kuna zile vitu uliona. Na Yusufu akielezea anasema, katika kuota kwangu niliona jua na mwezi na nyota zimeinama mbele zangu. Lakini katika ndoto hakuna mahali tunasoma ya kwamba Yusufu aliona mke wa mtu wakilala na yeye. Na hapo ndipo tunapoanguka mtihani. Hau niho tũgũagĩra kĩgeranio. Because wacheni tuongee ukweli kama ukweli ulioko. Kama ni wanaume wengi wangeachwa katika nyumba ya mfalme, wameaminiwa kila kitu, mpaka mke wa mfalme, na ni maridadi na ni mrembo, yuko pale, watu wengi wangefikiria vile watalala na yeye. Lakini Yusufu amekuwa concentrated na ile mambo anafanya na kazi ambayo amepewa, ambayo imefanya tu aaminike sana katika hiyo nyumba. Upendo wa Mungu uko ndani yake, Mungu amembeba, ameaminika sana. Mke wa mke na Yusufu, Biblia inasema ya kwamba, hebu tusome pale ndiposa nisinene vile ambavyo hivyo. Mstari wa 7, Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo mke wa ikawa kwanza tusome pale 6 mstari wa mwisho ya B. Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Alikuwa those men wale ambao ni handsome. Alikuwa mtu maridadi. Alikuwa mtu mwenye maumbo mazuri, mtu ambaye anavutia sana. Praise God. Anavutia sana. Ni Biblia imesema, sio mimi. Mstari wa 7 unasema, ikawa baada ya mambo hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu. Sio Yusufu amemtamani. Yusufu ako determined. Yusufu lengo lake ni kuishi maisha mazuri, ni kufuata ndoto aliyoota, ni kufuata mwito aliyosikia. We niki warotire? Ni kwa nini watu wengi tumekosa kufika katika hatima? Maana haukuota kuhusu kitu fulani na ndio kimekufunga, umekwama, umekosa kuendelea na safari mahali ambapo ulikuwa umeona ndoto yako. Yusufu akajua katika ndoto hakuna mahali niliona mwanamke akiwa uchi. Kwa hivyo huyu ile mpango ako nayo ni kuzuia ndoto yangu kuafikiana. Watu wengi tumekuwa diverted. Emily, watu wengi tumekuwa diverted na zile ndoto ambazo na tumekuwa diverted na mambo ambayo haukuyaona wakati ambapo ulikuwa unaota. Ukienda Dubai, Emily, kuna ile ndoto ulikuwa umeota. Non-gate, ukiingia ndege kwenda Ulaya, kuna ile ndoto ulikuwa umeota. Merebogwa, ukienda mahali ulipo, Naomi Nyambura, mtu yeyote aliye hapa, ukiweka hiyo kazi uko nayo, ukianzia hiyo biashara uko nayo, kuna ile ndoto ulikuwa umeona. Mambo yote huwa tunayafanya sababu jambo la kwanza tuliyaona katika ndoto. Wewe haukujua, pengine hata haukufahamu. Lakini ni kwa nini ulienda? Ndoto yako ilikuwa ni uende Dubai ufanye kazi. Kazi yako ilikuwa ni uende Marekani ufanye kazi, uende Jordan ufanye kazi, uende Turkey ufanye kazi, utoke Nairobi, utoke Gishagi ukuje Nairobi ufanye kazi. Badala ya kuwa concentrated na ile kazi ambayo ulikuja kufanya, ukakutana na mwanaume aka confuse your dream. Pesa yote ukashukua ukampa. Ukakutana na mwanamke, ndoto yako ikakunywa maji. Pesa yako yote badala ulikuwa na plan, mpaka ulikuwa umeandika plan na diary. Nataka miaka ya kwanza miwili nifanye kazi na bidii. Kale ka plot nilikuwa nimenunua nikiwa Kenya, nijenge tu nyumba twa kukodisha. Leo mpaka choo haujachimbua kwenye hako kanyumba, kwenye hako kashamba haujachimbua mpaka choo. Kwa nini? Sababu ulikuwa ndani ya ndoto, lakini ulipoenda kukawa na mtu mkakutana na yeye katika njia kama mke wa Potifaru. Imagine ametamani Yusuf, anamvuruta kwa kitanda walale na yeye, na ni yeye anamwambia. Ni watu wengi sana wamelala na ndoto zako, na wewe ukakubali walale na ndoto zako.
Ukakubali walale na maono yako. That's why unateta kila wakati, kwa nini Mungu umeniacha? Mungu hajakuacha, alikupa ndoto akakubeba. Wakati ambapo ulifika mahali ulienda ukakosa kuwa na mwelekeo, ukakosa kuwa na lengo ambalo ulikuwa nayo tangia siku ambayo uliota ndoto. Wacha nikwambie mpendwa, kama unataka mambo yako yaweze kurudi sawa, ni lazima ile ile ndoto uliyoifuata ukaweze kuifuata. Ile ndoto uliona ukaweza kuifuata. Ukitoka hapa huko unakunywa pombe, ukaenda ukashuka Germany, ukashikana na marafiki waliokuambia kwamba hapa maisha inakuanga poa sana, pesa ni mingi. Ukasahau ya kwamba ulitoka hapa na shida. Ni harambee ilifanyika utoke hapa, ni kalon kalichukuliwa utoke hapa, ndiposa ukirudi ulipe, ukienda ulipe. Ni title deed ya baba yako, ni title deed ya mama yako iliwekwa mahali, ndiposa uende Marekani uanze kufanya kazi, ulipe pesa, title deed irudi. Ulipoenda ukashikana na company, mkaanza raha ambazo hazina njia, mkaanza madawa, mkaanza bangi. Ni wangapi wamefanyiwa deportation? Ni wangapi wametolewa Ulaya wameletwa Kenya? Ni wangapi wametoka Dubai bila kitu? Ni wangapi wametoka Saudi Arabia bila kitu? Maana walipoenda kufanya kazi, hiyo ndiyo ilikuwa ndoto yao. On the way, wakati walifika wakapatana na mke wa Potifaru, akarara na ndoto yao. Nyendai tu muge amen nene. Nipende tu mseme amen. Emily, nyendai muge amen. Kanya Njogu, semeni amen. Ni wangapi? Mahali umefika, umefika sababu bado umeshikilia ndoto yako. Ni kama wale wa mama, unatoka kwa nyumba, unaenda kununua nyanya, unaenda kununua mboga, unaenda kununua waru, unaenda kununua. Ukifika mahali tu, Sophie Kamboi, ukipita Kiambu market, mnapata mahali watu wamezingira, kumbe ni karata ya pata potea. Ukitoka kwa nyumba hakuna pesa uligawa, hizi ni za kucheza pata potea. Kwa hivyo unaenda unatoa your resources za kununua mboga, za kununua unga ulikuwa umepewa na mzee, unawekelea kwa pata potea, unaanza kupiga nduru, ndoto yako inakosa kutimia. Badala urudi nyumbani na nyanya na mboga, unarudi ukilia. Ukikuja unanyoroshwa kofi na mzee. Kwa nini? Kwa sababu ndoto yako uliokuwa nayo kwa nyumba haukuifuata. Wewe ulipatana na mke wa Potifaru barabarani, ukacheza pata potea, Shiko Muigai, ukacheza pata potea, mapato yako yakaenda, mapato yako yakamalizika. Hivyo ndivyo watu wengi walivyo. Your dream ilipotelea kwa barabara. But today I am here to tell you, Mungu hajakuacha mahali. Ukitoka kwa karata, ukitoka kwa nyumba kwenda kununua mboga, mlikuwa na Mungu. Ukienda kwa karata, usihukumu Mungu. Tiga kwambĩrĩria kũrĩra hau karata ũkĩroria Ngai wanjĩka, ti Ngai wa gwĩka, ti Ngai wa gũtwara karata-inĩ, nĩwe waga gũthiĩ ũthiĩte thoko direct kũrĩa ũgũthiaga. Na hata ukifanya hesabu yako, hauko umesema nitatoka kwa nyumba nizurure Kiambu kidogo, niangalie wale watu wamesimama na tukudi tukudi, alafu niende ninunue mboga. Mpangilio wako ulikuwa mmoja, nifike sokoni ninunue mboga, ninunue nyanya, niingie supermarket, alafu nirudi. Shetani kazi yake ni kuteka mawazo yako nyara. Doreen Williams, kazi ya shetani akishajua ndoto ulio nayo, shetani akishajua yale matumaini ulio nayo na lengo ambalo liko ndani yako, shetani anakuletea spirit of diversion. Ni watu wangapi hapo wako na ndoto? This year, si tuliomba na tukaombea ndoto zetu. We have a lot of dreams. Wale watu ambao watafuata ndoto zao, wale watu ambao watafuata their dream, utafuata ndoto yako, uifuate, uifuate mnosh mnosh, ufuate ndoto yako ukizidi kuomba Bwana, uifuate hata kukuwe na malima, kukuwe na mabonde, haleluya, kukuwe na giza, ni lazima kukuwe na mwanga. Kwa hivyo wale watakaokubali Kufuata ndoto zao, hao ndio watakaofika mahali ambapo wanaenenda. Are you getting? Wale watakaofuata ndoto zao ndio wao watakaofika mahali ambapo wanaenda. Yusufu akajua ya kwamba huyu mama mimi sitalala na yeye kwa sababu sijaaminiwa yeye, na katika ndoto yangu, haleluya, na katika ndoto yangu hakuna mahali niliona mke wa mtu, hakuna mahali niliona msichana tunalala na yeye. Katika ndoto, when I was dreaming, I never saw a naked woman in front of my dream. Wĩhunjagĩrie before you do anything, before you fall in that trap, kusanya mawazo yako, yaite kwenye mkutano, uulize akili zako, je, katika ndoto yangu tulipokuwa na pasta tukiomba 31st na ndiposa tusikie neno la mwaka mpya, wakati niliomba, je, niliona ndoto yangu ni kuanza kujenga? Hakuna mahali niliona nikitumia mtu pesa eti ananipenda. Kwa hivyo wakati mtu atakuchumbia, mtachumbiana kwa mitandao ya online, mtaambiana I love you, I miss you, you are my Britannia, you are my thermos flask. Wakati mtaambiana hayo maneno katika hali ya kuandikiana message, kabla ya kutumia mtu pesa za Valentine, kabla ya kumtumia maua, haujawahi muona, haumjui. Hebu kumbuka tarehe 1 nikiomba resolution ya mwaka mpya, kuna mahali niliona nikitumia mtu maua ya Valentine? Kuna mahali niliona nikitumia mwanaume maua ya Valentine, eti pesa akanunue trouser na kiatu na shati? Kuna mahali nonigate. Sasa ukijiita hivyo hiyo mkutano, uone ya kwamba hakuna mahali niliona kitu kama hiyo, utaachana na hiyo biashara once. Utaachana na hiyo biashara once, na utakapoiacha hautaitumbukia kwenye mtego, hautatumbukia kwenye majaribu, na hata kana kwamba utajaribu kunyanyaswa, haitawezekana, sababu umefuata ndoto, naye Mungu amekubeba mwenye kukupa ndoto. Nĩtũraiguithania? Are you getting? Am I making any sense? Nataka kujua nisije nikajiongeresha. Hiyo ndio tumekuwa diverted our dreams. Si kwamba haziko, ziko bado. Tareke ngwire, nireke ngwire, I am those people. Mimi ambayo kitu sija plan siwezi kufanya. Nikitoka kwa nyumba natoka nikiwa nimeplan. Tarĩu ũmũthĩ mũthenya wakwa ngũbangĩte o tene mũno. Niende kazini, niko na client walikuwa wanakuja, kazi yao ianze kufanywa, kuna delivery ilikuwa ipelekwe, saa hii nimemaliza kupeleka delivery, nimetoka kupeleka, nimerudi, nikuja nihubiri injili. Nikitoka hapa naenda garage. That is my plan. Na hatuwezi patana na wewe kwa barabara nikiwa naenda garage uniambie ulikuwa unaenda Mwimuto nikupeleke. That was not in my diary. That was not in my plan. Na kile ambacho kimefanya tumekosa kukutimia katika ndoto zetu ni sababu tunakutana na watu barabarani ambao wamemiminwa mafuta na shetani wazambaratishe ndoto zetu, na sisi hatujui. Umenyaga thutha-inĩ. Ngai, niĩ nĩ hĩndĩ ndĩramenyire mũndũ ũcio ũrĩa arahanaga. Thutha wa mũndũ ũcio makũrĩa mbia ciakwa ciothe, ona mareke ngwĩre, njĩkire ithabu, ndona mbeca iria mũndũrũme ũcio andĩte, mbeca iria mũhiki ũcio andĩte, nĩ ingĩakĩte nyũmba ithano. Wĩcirie kũrĩa kĩroto gĩaku kĩroraga. Fikiria mahali ndoto yako inaenda, na ufikirie ya kwamba ile ndoto ulioota ni kitu gani ulipatana nayo barabarani. Uliona nini? Go back to knees. Ambia Bwana, niliota, nataka ile ndoto tena ikuwe refreshed in my mind because I would like to see. I would like to see well.
Vile ndoto ilikuwa. Kuna wasichana wako hapa 1 year, mwaka moja. Mwaka moja una date 17 men. Mko hapa. Na mimi niliwaambia msinichoshe na hiyo kazi. Msinichoshe na hiyo kazi. Mamawera mutikandutithie. Ti pastor, nimepata kijana, unaniambia hiyo for January. Pastor, kuna kijana tumepatana na yeye, nataka unisaidie kuomba tuone kama ni yeye. Januari anakukura, anakukura, anakukura mshahara yote. Februari tena. Pastor, yule mwingine niliona hakuwa mpango wa Mungu, nimepata mwingine, huyu naye inaonekana tu ni mzuri sana isipokuwa ni mapua ako nao mrefu. Naomba nisaidie kuomba tuone kama pengine hii ndio sauti ya Bwana. Unakopa mpaka jirani unampa. Mwezi wa tatu, mimi usinifanyishe hiyo kazi. What is your dream? Niko na mahitaji mengi sana nafaa kuombea. Niko na mahitaji mingi sana, a lot of needs. People need prayers. People need to be delivered. In Jesus name. Ndoto yako ni nini? Kenyan girl, uko hapa? Ndoto yako ni gani mwaka huu? Ni kipi uliota? Sababu ni lazima tuote kila mwaka na tuwe na plan. What is your plan? Your plan is your dream. Your plan is your dream. Praise the name of the Lord. Wacha nikwambie, kilichomsaidia Yusufu ni kitu kimoja. Ndoto yake aliiwekea cover. Na ndoto yake ailishika na ilikuwa ndani yake, na akajua in every step, in every situation, mahali ambapo nitapita, mahali nitaingia, milima na mabonde, iwe ni wapi ni wapi, ndoto yangu iko ndani yangu. Ndoto yako iko ndani yako. Point number 2, Yusufu kutoka aambie ndugu zake kuhusu ndoto yake wamuuze, hakuna mtu mwingine Yusufu aliambia kuhusu ndoto yake. You can do a mistake in the first time, but you correct your mistakes. Stop posting on Facebook. Acha kuandika Facebook ndoto za mwaka huu. How I pray God, mwaka huu utanifanyia hivi na hivi na hivi. We are surrounded by dream killers. But if you, wakati ambapo unakuwa focused, unakuwa na tegemeo na mwelekeo, unashika njia ambayo unahisi ya kwamba njia hii ndiyo nitakayoifuata, mwelekeo huu ndio nitakayeandamana pamoja naye. Wapendwa, ni lazima ndoto zako zikakuwa za ukweli. Mwaka ũyũ ndathaitha Ngai iroto citũ ikinyanĩre, tondũ tũtikũhĩngĩcĩka barabara rĩngĩ. Biblia inasema ya kwamba mke akamtamani Yusufu akamwambia lala nami. Sikia mstari wa 8. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa, hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote vilivyo navyo amenivitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe kuwa mke, kuwa wewe umkwewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee bwana wangu? Akasimama akamwambia, katika ndoto yangu nimeaminiwa kila kitu na mume wako. Hakuna kitu anajua katika nyumba hii, ni mimi najua vitu vyote vyake viko wapi. Ameniaminia vitu vyote, ila tu hakuniaminia wewe mke wake. Koro Yusufu nĩakomire na mũtumia ũyũ, kĩroto gĩake kĩngĩathirĩire hau. Ndoto yake ingeishia hapo. Praise the Lord. Ndoto yake ingeishia wapi? Ingeishia hapo. Wapendwa, ni vizuri kujua ndoto yako, kukimbishana na ndoto yako, kufuata ndoto yako. Kama mwaka huu uliambia Mungu nataka kuolewa, fuata hiyo ndoto, na si kuifuata tu. Kimbia kwenye magoti, lilia Mungu kila wakati, mjulishe mahitaji yako, Endelea kumwambia Bwana, bado ninasubiri, bado ninangoja. Yesu atakutimizia, atakutendea. Watu wengi hapo ndipo ndoto zetu ziliishia, sababu tuliona kitu kikatufurahisha. Korwo nĩ arũme angĩ mangĩona icio ciero, reke ngwĩre mangĩacirũgĩire tene. Kiuga kĩrĩ kĩo kĩaninire kĩroto kĩa mũndũ ũgwĩtwo tagwo atĩa njamba ĩno yakũrirwo maitho, Samson. Si hiyo ndio ilimaliza ndoto yake? Akomeirio ciero-inĩ, airora gũtunĩha, tondũ Delila arĩ mũthaka na arĩ mwerũ. Reke twaragie, Delila arĩ mũthaka, arora ciero itirĩ karema, airora ũrĩa itumanĩte kuma haha kĩanda ũrĩa iroka inyitanĩte ũguo ciero, kĩroto gĩake, hinya wake akĩriganĩrwo wĩ njuĩrĩ-inĩ, kĩgũrũkio nĩ ciero. Akĩhutia gĩoko gĩkaigĩrĩrwo kĩero-inĩ, gĩoko gĩkĩigĩrĩrwo kĩero-inĩ kĩa Delila. Hmm? Samsoni, Delila akeheria ine Samsoni. Samsoni akaigĩrĩra kĩgũrũ-inĩ kĩa Delila, Delila akamweheria. No tiga Ngai, tiga kweheria gĩoko, reke tuma ndĩraigua wega gĩoko kĩu kĩ hau ndĩraigua wega ĩ. Ĩhĩ, eheria gĩoko gĩkĩ, no ũnjĩrire kũrĩa hinya waku ũrĩ. No ũnjĩrire, eheria gĩoko, okorwo ndũkũnjĩra njeheria moko ma. Hau nĩho arũme mathiagĩra. Kũndũ gũthondekithia njuĩrĩ, eheria moko mau hau, njeheria gĩoko, na heria gĩoko gĩheria. Hau nĩho neanagĩra PIN number ya kũrĩa Equity. Nĩho neanagĩra PIN number ya M-Pesa. Gĩkomithĩtie hau wĩhingithĩtie maitho ũũ. Ũkaigĩrĩra gĩoko gĩkeherio. No njĩrire Jose, no njĩrire kĩrĩa. No njĩrire PIN number, Ngai PIN number. Nĩ ngũhutia biũ ii, nĩ igĩrĩ, ithatũ, Ngai cigathiĩ. Yusufu angĩetĩkĩrire, Yusufu kama angekubali, hũrũrũ mayo, hũrũrũ mayo, ndoto yake ingeishia hapo. Imagine ndoto ya kuwa prime minister, ndoto ya kuwa mfalme wa Misri ingeenda na mapaja. Atumia aingĩ, airĩtu aingĩ haha, mali yenyu ilienda sababu ya ndevu. Tinda ũkĩhutithio nderu ũguo na nyondo cia mũthuri ũtangĩonga itarĩ kĩndũ ingĩgũteithia. Hau nĩho ciathiĩrĩire, te wĩna six pack ũguo, ndũrĩ kĩndũ ũtangĩmũhe. Rĩu thaa ici nĩ gwĩtana wĩtanaga, nĩ gũkaya ũkayaga, no mbugĩrĩrio, marĩ nĩ yathire, indo ciothe nĩ ciathire. Why can't you follow your dream? Why? Why? Eliza Kinyua, are you getting this one? My people, are you getting my point? Hallelujah. Akakataa. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩ ĩno. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru, hakuna kitu hatari hii. Kama mwanamke avue nguo hivyo, ukatae kulala na yeye, wewe mpaka kusurubishwa, unaweza surubishwa. Mutumia akurutire nguo ũguo, ũmũrore na maitho wage gũkoma nake, we no ũtinangio kara kamwe kamwe kamwe, no ũthondekerwo kesi ũtarĩ wona. Ni wamama wangapi? Ni wazee wangapi wako Kamiti maximum prison? Sikiliza, niliona ingine ya pasta mwingine hivi karibuni. Si mliona ya pasta mwingine? Sijikumbuki ni Murang'a wapi? Sijui ni Kangema wapi. Alikataa. Alikataa kukula tunda. Limama likajua yeye. Umelikataa kulikula litunda yeye. Kamwekelea amelala na mtoto wake. Akoka, akafungwa Kamiti maximum prison. Am I talking? Sasa Yusufu Alitoka jumping from a frying pan, jump into fire. Unafanyia mwanamke kuwa humiliated. Hey, utakipata shamtemakuni. Wazee wengi wako Kamiti sababu walikataa. Walikataa. Walitolewa nguo hivi wakaona tunda la Adamu, wakakataa kukula. Ile kesi iliwafuata. Wororo mayo. Wororo mayo. Ile kesi iliwafuata. Ni king'ong'o. Lakini haijalishi kama utaenda king'ong'o, haijalishi kama ulienda wapi, but the truth is, you have to follow your dream. Kuna mambo mengi ambayo shetani huyaleta ndiposa yazuie kile ambacho utakuwa kesho. Anakuja tu na vitu amerembesha because devils knows your destiny. Anajua hatima yako, anajua mahali unaenda, na anajua dream yako itafikiana. Anajua mahali unaelekea, anajua kile ambacho utakuwa baadaye. So sababu anajua kile ambacho utakuwa baada yake, Kenyan girl, sababu anajua kile ambacho utakuwa baadaye. Problem inaingianga sasa, anakuletea kitu ndiposa uwe confused. And that's why a lot of dreams are aborted. You know the reason? Yusufu kama angekubali, unajua Yusufu ile picha ilikuja mbele yake ni ile ambayo inawaangusha millions of men. True or false? Wanawake wengi kile ambacho kinawamaliza ni sababu ya pesa. Wanarushiwa pesa, wanatamani pesa, wanaingia kwenye mtego wa pesa. Kumbe anayekuingiza mtego hana haja na wewe, anataka akutumie akuharibu. Baada ya hapo umekuwa ndoto yako haijaendelea, haujasoma, mtu amekudanganya nitakuoa, atakudanganya ni wachana na hiyo shule, ukija kwangu nitakufundisha shule, wathoma ũgoka ũkĩngeithagia. Na sasa ndoto yako, wazazi wako hawakuchoka kukufundisha, hawakuchoka kukulipia shule, hawakukuchoka kupeleka courses. Sasa wewe umedidimia katika mambo yote, ndoto yako imefika mwisho. Na nikio guturaga na merirwa. A lot of people nikio maturaga maugaga korwo nĩ ndoĩ, na nikio korwo nĩ ndoĩ yũkaga thutha, tondu kiroto kĩambaga kũninwo, kĩambaga kũninwo, kĩaninwo rĩu wemenya hau niho korwo nĩ ndoĩ yũkagĩra. Ningalijua inaingilia hapo, ningelijua sasa hapo ndipo inapoinuka. And that's why mimi sitaki watu wetu, Pillar of Heart Worldwide Family, I would not like one of us to regret. Let us follow our dream. It doesn't matter, it doesn't matter tunawekewa mitego gani mbele yetu. Hata kana kwamba tutawekewa mitego, tusikubali kujichanganya, tusikubali kudivert katika ile ruti ambayo tunaielekea. And that's why Mungu akatuambia, nimewapa malaika atakaye waongoza. You are not alone. This year umekuwa miaka yoyote ile hapo nyuma umedanganywa sana, miaka ya hapo nyuma umejichanganya, miaka ya hapo nyuma ndoto zako zimekosa kutimia. This year I want to tell you something, ya kwamba ndoto ulio nayo itatimia because you are not alone. Be focused. Fuata malaika ambaye tulipewa, fuata malaika ambaye anakushika kwa mkono. Watu wengi najua watajitoa kwenye mkono wa malaika, watajitoa kwenye mkono wa malaika sababu dream zao zitakuwa aborted. Unajua ni kwa nini? Sababu kuna vitu mtafanana na mtakutana nazo barabarani, utafikiri umekufa, umefika, lakini bado haujafika. Lile jambo limesimama ndiposa kuua na kumaliza ndoto ulio nayo. Don't allow that. Usikubali hiyo, usikubali hiyo. Osekuba, hapana kubali namna hiyo. Praise the name of the Lord, church. Yusufu alipokataa akafikiria sasa yeye ni mzuri. Mama ikajua sasa ni wakati nitakuweka gerezani. Hebu sikiliza. It doesn't matter tutawekelewa mara ngapi, tutasingiziwa mara ngapi. Ukweli ni kwamba tutasingiziwa na hatujafanya hiyo kitendo, na hatufanyi na hatutendi, tunafuata ndoto zetu. You have to pay every price so that utafika mahali unaelekea, na usikufe moyo. Yusufu si mtu wa kukufa moyo.
Biblia sema ya kwamba, hebu sikiliza mstari wa 10. Akawa akazidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye. Hebu sikia. This man, when I get to heaven, I would like to meet this man. For sure, for sure, he was a great gentleman. Sasa hebu imagine this gentleman. Imagine two men in the days that we are living. Ukutane na msichana maridadi sana kama Kenyan girl. Kenyan girl, unikubali nikutumie sababu nakupenda. Give me that permission sababu nakupenda. Ukutane na msichana kama Kenyan girl. The way she looks beautiful. Bwana asifiwe sana. The way she looks nice. Mkutane na Kenyan girl the very first day. Atoe nguo. Wewe ni mwanaume uko hapo. Hata wamama sasa nataka uassume. Ujiweke wewe kiatu sasa ya mwanaume wa mama wale tuko hapa. Ujiweke kiatu ya Yusufu. Nataka uassume wewe ni Yusufu. No ni gate. Dimonyo, nataka uassume wewe ni Yusufu. Mkutane na huyu spotless lady for the very first day. Akwambie kuja ulale na mimi. Hakufichi. Na hii mwanamke ilikuwa nyang'au. Haipiti chochoro. Inapita straight to the point. Hii mwanamke hapana kwenda namna hii. Si ile ya kushorashora chini kama kuku. Inaenda straight to the point, mwana wa Wangui. Straight to the point. Namwambia Yusufu, kwanza amelala kwa kitanda, amejitandaza bila nguo hata suruali. Namwambia Yusufu, come baby come. Na unajua hiyo macho ya kuseduce. Na unajua ni mke wa mkuu wa majeshi, amekula ameshiba, matunda anakula aina yote, mafuta anajipaka ile anataka, hakuna kazi anafanya, ni kukula kushiba, mayai, kwenda gym. Akona joto kweli kweli, eh? Kwenda gym anainua machuma, anafanya machuma. Sasa ni mwanamke spotless, very beautiful. Akaita Yusuf mara ya kwanza, kuja tulale pamoja, akakataa. Mara ya pili akakataa. Sababu Biblia imesema mstari wa 10. Hebu sikia mstari wa 10, Biblia imesema ya kwamba mstari wa 10. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku. Hivyo it was not hakumwambia mara moja, alijaribu Yusufu sababu mume wake hayuko karibu. Akapata ya kwamba, na kwa hivyo inaonekana alikuwa amezoea kufanya hiyo. Alikuwa amezoea kufanya hivyo. Kwa sababu, kwa nini Yusufu amekuja amefanywa msimamizi wa nyumba na amemwambia kuja tulale pamoja. Kwa hivyo wale wote walikuwa wameajiriwa pale, alikuwa anafanya nao hiyo kazi, na kilichofanya apeleke huyu. Na by the way, hata Yusufu walipatana kwa gereza na watu bado walikuwa wanafanya kazi katika hii nyumba. Tutasoma hapo utasikia. Tutasoma hapo utasikia. Akapatana na mwanaume ambaye amefuata ndoto, hafuati mwili. Ona uthakare, ona ukorwo utari spotless, ona ugie na madiaba manene, ona ukorwo hana atia, I don't have a business with you. Sababu katika ndoto yangu si kuona mahali tunalala na wewe. I will follow my dream. Sitafuata mimi kile ambacho unaniitia. I will not. Tũngĩruta andũ mangĩtua matua ta mau kũ? Where can we get such people? Such people ambao wakisema la ni la. Si kusema la alafu ngai no ma kaba ingĩaigua ũrĩa mũnene aiguaga. Ni ukisema hapana ni hapana. When you say no, it is no. Ti kusema no alafu ũgathiĩ kwa ũgathiĩ kwĩra njana icio ingĩ kĩngui kĩrũma we kaba ingĩaigua ũrĩa mũnene aiguaga Ngai. Anga nĩndehĩngĩca. Ngai ndatwaranaga na andũ a ngoro cigana igĩrĩ. Kama ni kulala na yeye enda ulale. Ndoto yako usahau nayo. Ndoto yako usahau na nini? Nayo. Lakini tutatoa watu kama hawa wapi?
Tutatoa Wakristo kama hawa wapi? Ambaye akisema nimeokoka, amekata kauli na anamaanisha kutoka ndani ya moyo wake ya kwamba nimeokoka. Kutoka kwenye hazina ya moyo. Kutoka kwenye hazina ya moyo anamaanisha kama Yusufu. Tutawapata wapi? Are you one of them this year? Ni wangapi wanasema mwaka huu I am one of those people ambao watafuata ndoto zao? How many of you? I am one of them. Wale ambao nimekata kauli, hata kukue na nini, hata kukue na nini, I have to follow my dream. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. God bless you for those people who are lifting up their hands. May God bless you. Exactly, those people who are writing, I will follow my dreams. You are such great people in the kingdom. Nyinyi ndio tunahitaji. Tutakaoshikana mikono tutiane nguvu. Ona kwarora, let us go. Kwaritoha, twendeni tutoboe. Safari hii tunaitoboa, tunaenda, tunakimbia, tutafika mahali ambapo tunaelekea. Rika shakarabobo zeke rima yanda babo. Mwaka huu hatutakubali shetani kutuimbia ndoto. No. Hatutakubali. Akili zetu hatutakuwa diverted. Mimi nimekataa kukuwa diverted. Nimekataa na nimekataa kwa kumaanisha. I have refused. Nimekataa na nimekataa na nimekataa kwa kumaanisha ya kwamba mimi nitafuata tu ndoto iliyo yangu. I have to follow my dream. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 11, ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumba humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala na mimi Yusufu. Akaiasha nguo yake mkononi mwake, akakimbia, akatoka nje. Hebu sikia. Naiga na magi ule na magi wane muona mushuthi. Ni wangapi watapotea? Imagine hakuna nyumba kwa mtu. Yusufu akaingia kufanya kazi yake. Biblia hivyo ndivyo inasema. Akifanya kazi, mama likamshika. Likamshika nguo, likamwambia leo sasa nitakurape. I will rape you. Sometimes ni vizuri wanawake tunajicontrol. Ni vizuri wanaume pia tunakuwa na self control. It is good. Ni vizuri unakuwa na. Wacha kuniambia pastor nitakufa na dry spell. Hautakufa. Mbona hukukufa ukiwa kwa tumbo ya mama? Mbona hukukufa na ulikaa huko 9 months? Mbona hukukufa kutoka ukiwa mwaka moja mpaka mahali ulilose your virginity? Why? Mbona hukukufa? Let us talk the truth. I know many people, they don't want the truth. Watu wengi najua hawapendi ukweli, lakini mimi nitasema hiyo ukweli. Mbona hukukufa kutoka 1 year mpaka mwaka eh? Mahali ulilose virginity, kama ulilose na 20 years. Mbona haukukufa? Utindo ukiuga hii pastor, unajua nasikia githinyaku nini? Fuata ndoto yako, wewe wacha mambo mingi. Yusufu akaona kumeharibika. Hii mama inataka kurape Yusufu. Yaani kuna watu wanataka kukurape by fire by force because of your dream. Shetani tike he. Hebu imagine mtu anataka kurape Yusufu, ndoto ya Yusufu ifike mwisho. There are people, a lot of people wamerape dream zetu. Tumewaachilia wameturape. Nayo dream, ndoto nyingi. Yusufu akajua it comes a point I have to run with my legs. Lazima nipotee. Lazima nipotee sasa mbio mamake John. Imagine Yusufu anapotelea ile kitu watu wengi wanataka kukufia. Yusufu anapotea ile kitu ambayo inapataga wanaume wanapatwa kwa wenyewe wananyoroshwa. Sasa anapotea. My friend, my brother, It comes to a point, lazima ukimbie uzuie ndoto. Ndoto zako kutimia sio vile bure. Nginya urire gitoero. Bwana asifiwe sana. Yusufu akiurira gitoero ni tondu wa hinya wa kiroto, because in the dream alikuwa ameona kuna mahali nitakuwa president. Ũritũ wa kĩroto gĩaku, ũritũ wa kĩroto gĩaku nĩkuo gagũkinya kũrĩa ũthiaga. Uzito wa ndoto yako utakufikisha mahali ambapo unaenda. Yusufu akajua hapa nikilea huyu mama pengine abebe mimba, taanza kuniambia mambo ya kwenda clinic, kwa hivyo sita concentrate na my dream. Kapotea, akamwachia nguo. Biblia inasema akamwachia nguo. Pengine mama, pengine Biblia haija nakiri vizuri, pengine aliacha underwear. We cannot know, hatuwezi kujua. Lakini hapa Yusufu anapotea na miguu. Unajua nguo ya juu, nguo ya juu, zile nguo za juu tunavaa, zile kanzu za kuhubiri. Kanzu nikiwacha hawezi ukanihukumu nayo. Si ni kweli? Nitasema ya kwamba kanzu nilitoa nikakuja nifanye kazi. Tena Yusufu hangekuwa amevaa kanzu kwa nyumba na ni kazi anafanya. Hivyo alikuwa amevaa manguo mepesi. Kwa hivyo walikuwa wamefikishana mahali, wanang'ang'ana sana na anaogopa. Unajua bado Yusufu anaogopa, huyu ni mke wa mfalme, sitaki kumsukuma. Akipata makucha ni amegwarwa mikono katika hali ya kung'ang'ana, itakuwa evidence. Kwa hivyo wakati mwingine Yusufu ananyamaza tu. Unajua wakati mzuri, wakati mwingine inakuwa ni vizuri sana mpendwa, wakati ambapo unafanya kazi na akili yako inafanya kazi. Yusufu akajua, let me, wacha nijifanye ni kama nina give in. Sijio, ni kama nina give in. Wakati tu atatoa boxer mgoo wa kwanza, akitoa wa pili nitatoroka. Yusufu akatoroka, naye mama akabaki na nguo. Situsome usikie. Situsome usikie. Ikawa usiku moja akaingia nyumbani aende atende kazi yake. Wala hapakuwa na mtu moja. Wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumba humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Unaona ni kura. Ni lazima mwaka huu upotelee mambo ambayo yanaweza jaribu kutatiza ndoto zako mahali ambapo unaelekea. Aliacha mpaka nguo. Nguo sio za dhamana kuliko ndoto iliyo ndani yangu. Akakimbia. Wapendwa, mwaka huu kama ni kukimbia tutakimbia, ni heri tukimbie, lakini ndoto zetu lazima ziafikiane. Sema amen. Ndoto zetu ni lazima ziafikiane. That's why nilikwambia hatutaomba sana, because I wanted to deliver this point. Nilikuwa nataka ni deliver hii sermon, uijue vizuri na uielewe vizuri na ushike vile ambavyo Biblia inanena na venye ambavyo neno la Mungu linazidi kusema na vile ambavyo linatutahadharisha. Sema amen. Sema amen. Amen. Mwaka huu tukimbie, ndiposa ndoto zetu ziafikiane. Biblia inasema ya kwamba ikawa alipoona ya kwamba amewashiriwa nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwibrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, na nikalia kwa sauti kuu. Sasa amemwekelea. It doesn't matter tutawekelewa nini. Wacha tuwekelewe, na tunajua ukweli na Mungu anajua ukweli, lakini ndoto tumeshikilia. Ndimere mweni, ndoto tumeshikilia.
Koi Mwabil, ndoto tumeshikilia. Mary Mwende, ndoto tumeshikilia. Judy Kamande, ndoto tumeshikilia. It doesn't matter Martin Kariuki, tutanenewa namna gani, tutaambiwa nini? Oh, ndoto zetu tumeshikilia na tunakimbia nazo. Tuigĩrĩrei, tucambiei, turumei, oneka atia, but our dreams we have them. Mama ikajua kutaharibika. Sasa ikajua imebaki na nguo, badala ya iseme na Ayubu aseme na nani asemi kitu. Hawezi pewa chance ya kujitetea. Ndugu yetu Yusufu, badala mama aongee ukweli aseme ni mimi nilikuwa nataka kumrape. Hapana, anawekelea Yusufu. Lakini nafurahi na Mungu, uniwekelee usiniwekelee, yeye ambaye alifanya ni yote, ni yeye amenibeba, ni yeye amebeba ndoto yangu. Ni lazima ndoto yangu itatimia. Ndũgecirie kĩroto gĩkinyanagĩra o ũguo. Kwĩ mbara na magerio maritũ mũno ũrabata kũhĩtũka, ngerwa nditũ. Kuna majaribio makubwa sana unapaswa kuyapita ndiposa ukafika kwenye ndoto yako. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Biblia inasema hivi, akawaita watu, akawaleta kwa nyumba. Morgan, Baba Steve, akawaleta kwa nyumba. Akawaambia sasa, huyu mtu mume wangu ametuletea mfalme aniletee dhihaka. Angalieni, alikuwa hapa akanishika, alikuwa anataka kulala na mimi, nikamnyang'anya manguo zake nikazishika, ndio hizi. Ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu, alinidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaasha nguo yake kwangu, akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno hayo ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako wanitendee mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa wafalme, naye akawamo humo gerezani. 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Mungu akawa pamoja na Yusufu hata kwenye gereza. Kama Yusufu angekubali kuingia katika kile kitendo, Ngai ndangĩarĩ hamwe nake. Ngai atwaranaga na ithuĩ mũno. Mungu huwa anaandamana na sisi vizuri sana, anatembea na sisi vizuri sana, anaenenda na sisi vizuri sana. Tunapoingiza dhambi, Mungu anaondoka. Na inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Mwathani, mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre nyũmba-inĩ yaku, ndagwĩta ũkanjigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩ no baba we ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Every dream Mungu huwa anaifuata. Mungu huwa anafuata kila ndoto ambayo amekupa. Shida ni unapojinajisi. Shida ni unapoingia katika dhambi. Shida ni unapotenda mambo ambayo hayamfurahishi Bwana, anakuondokea. Sasa anasema jiongoze. Ukijiongoza utafika lini? Unajua hatima yako iko wapi? Ni Ngai wonagia magũrũ maitũ gwa kũgera, si ndio? Ni yeye anatia miguu yetu nguvu. Sasa ukijinajisi, Mungu akuondokee, ni nani atakaye kuongoza? Who will guide you? Who? Just tell me the truth. Ni nani atakuongoza? Hakuna. Kwa hivyo katika hii mambo yote Mungu bado anaangalia aone vile Yusufu atakavyofanya. Yusufu akajua ya kwamba Mungu yuko pamoja nami. Hata niwekwe gerezani, Mungu ataingia pamoja nawe. Let me tell you, hata uwekwe kwa gereza, God will follow you up to there because you have a dream. Na ni lazima afuate kazi yake. Ni lazima afuate kazi yake sababu ana mpango mwema Wa kudhihirisha alichokianza. Aliyeanza kazi njema ndani yetu lazima aimalizie, na hawezi akatuacha sababu tumeingia kwenye gereza. Hapana, kwenye gereza anapumzika na sisi, lakini kwenye dhambi anatuondokea, because our God is holy. Amen. Bila sema ya kwamba aha, basi iko wapi sasa hii? Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akamtoa mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja nawe. Bwana akafanikisha yote aliyoyafanya. When you have God, unakuanga na kibali mahali popote ulipo. Badala ya uwekwe gerezani ukakuwa mfungwa, unawekwa gerezani unakuwa msimamizi wa kusimamia wafungwa waliofungwa, because God is with you. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu gani mpendwa? Yusufu alipowekwa kwa gereza, mlango wake wa kuwa mfalme ulianzia pale. Wapendwa, ni vizuri tukashikilia ndoto tulizo nazo na tuzifuate kwa ustadi. Zaidi ya yote kujua ya kwamba tumeokoka, sisi ni Wakristo ambao tunamuogopa Bwana, tumeokolewa kwa neema na utukufu wa Mungu. Lazima tuwe watakatifu, lazima tufuate ndoto, tutende mambo yote tunayoyatenda kwa ustadi, naye Bwana anayeinua na kubariki atatubariki kila wakati na kila mara, atatuongoza kila wakati na kila mara, atatupigania vita. Ninaomba siku ya leo, wanawake mnaonisikia, beautiful ladies, wazee mko hapa, vijana wa kike, wa kiume, wasichana ambao mnanisikiliza, nataka niwaambie kitu kimoja. Shikilia ndoto yako na ile barabara ambayo umeipita, hata kana kwamba majaribu yatakuwa mengi ya kujaribu kubabaisha ndoto zako, usikubali. Nasema usikubali, nasema usikubali, sababu utakapotoka katika njia za Bwana atakuondokea na itakuwa ni nadra sana kutimiza ndoto zako. Lakini utakaposimama na ukweli na kufanya kauli iliyo kamilifu, ndoto ulio nayo, mwelekeo ambao umeushika, utafika mahali unaenenda, kwa sababu aliyekuita, aliyekuongoza, aliyekupa ndoto ni lazima ataifuata mpaka dakika ya mwisho, sababu ya uaminifu wa jina lake. Hebu tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa wema na utukufu wako. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe. Asante kwa neno ambalo umetupa siku ya leo. Kilikuwa ni kitengo cha pili mahali tulianzia jana kuhusu ndoto tuliyo nayo. Baba mwema, neno hili ilikuwa ni ya kwamba tukiwa pamoja, ukiwa pamoja nasi Mungu, tutafanya mambo makubwa. Haukumwacha Yusufu, maana naye hakukutoka katika njia zako. Tusaidie Bwana, wale ambao tumepata fursa ya kupata ibada hii. Najua pengine wako kazi, watu wengine wako busy katika mambo tofauti, watakao kuja kurudia nyuma ya hapa, watakao kuwa YouTube, yeyote atakayesikia sauti hii, tusaidie sisi wote kufuata ndoto, zaidi ya yote kutenda upendavyo, na wewe hautatuachilia, utatushika, utatuongoza kwa kila hali na kwa kila jambo. In Jesus mighty name tumeomba na hata kuamini. Hebu sema amen popote ulipo. Hallelujah. Sema amen na Mungu ataweza.